Yes, ndoto za wengi ni kumiliki sasampa, lakini ndoto zetu sisi kama JM News TV ni kuhakikisha tunakupa habari zenye utondoti uliotukuka kabisa ndani ya VAR. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Karibu, nipo na SHISCO JR akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana Shisco, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa Tuntu, mambo bulbul, sijui kwa upande wako.
Mambo mazuri? Sisi tuna survive vizuri hapa ndani ya JM News TV. Jambo la kwanza ni uhai wenyewe wanavyosema, lakini pia na afya. Hivi ndio vitu vya kuzingatia. Nipo kwenye group juzi nasikia wanakuita maestro, maestro, nikasema nije nikuulize maestro maana yake nini? Kwa sababu vitu vidogo vidogo tusivipuuze.
Maestro imezoeleka mara nyingi ni mtu ambaye ama mchezaji anayecheza katika eneo la kiungo, lakini sio tu kucheza katika eneo la kiungo, awe na vitu vingi mguuni, ndio wanamuita maestro. Sasa kipindi mimi nacheza mpira katika timu yetu ya mtaani, kwa sababu sijabahatika kupita timu kubwa, lakini nimebahatika kupita katika timu za madaraja ya kati. Nimecheza ligi kuu, ligi daraja ya tatu katika mkoa wa Dar es Salaam, nimecheza katika timu yetu ya mtaani, nimecheza timu za vijana nyingi. Kwa katika yale maeneo ambayo nimepita, wengi walikuwa wanaenjoy sana kucheza nami kutokana na ule ubora ambao nilikuwa nao katika kipindi nacheza mpira. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanazoea kuita Shisco, Maestro, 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 Maestro.
Okay.
Kwa hiyo jina ndio limekuwa kwa namna hiyo.
Kwa kule barani Ulaya huko nani ambaye alikuwa anafanania na maestro? Kwa sababu inawezekana tunataka kushabihisha hicho kiwango ambacho ulikuwa nacho kwa kipindi hicho na watu wa Ulaya.
Viwango huwa anatoa watazamaji ambaye wewe wanakuangalia kwamba wakikuangalia wanaona unafanania na mtu fulani. Kwa hiyo kuna nyakati watu wanakufananisha na mchezaji fulani, kuna wakati wasema mbona unafanania na mtu fulani. Kuna kipindi nipo na timu yangu moja kule Chanika, kwa sababu cheza sana Chanika kule kwa kocha wangu mmoja anaitwa Mtengua, nimecheza pale timu moja inaitwa Beila pale pale Chanika, lakini nikabahatika kucheza ligi daraja tatu kama nilivyokuambia, kidogo ile timu jina yake limetoka, lakini kocha wao alikuwa wanamuita Maximo. Walikuwa wenyewe wananifananisha na Andres Iniesta kutokana na zewe jinsi ambavyo ni utulivu, yani unapokuwa uwanjani wenyewe walikuwa wanasema kwamba tunafurahia sasa na utulivu wako. Kwa hiyo wao walikuwa wananifananisha na
Kibongo bongo,
kibongo bongo sikubahatika, siwezi nikasema uongo.
lakini ambaye yupo maestro kibongo bongo.
Maestro wapo wengi, ila kwangu mimi mchezaji ambaye alikuwa ananivutia kutokana na ufundi wake ni Ibrahim Ajibu Migomba, mchezaji ambaye ni vile tu kumekuwa na maneno mengi kwamba mchezaji ambaye sio muumini sana wa mazoezi, lakini ni very very talented, mchezaji ambaye ana kipaji cha kutosha, ana skills kubwa, ana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira, anajua yani akiupata mpira anajua kwamba huu ninaupeleka wapi. Kwa hiyo kwangu mimi uchezaji wake ulikuwa unanivutia sana Ibrahim Ajibu.
Tuache huko kwenye maestro, tuingie kwenye mada yetu kuu ambapo leo nataka tuitizame Nsingizini Hotspurs dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Kiutaalamu nataka tuangalie safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club dhidi ya safu ya ulinzi kwa maana defensive ya Nsingizini Hotspurs. Hapo nataka leo bwana SHISCO JR.
Simba kwanza tufahamu ni miongoni mwa majayanti wa Afrika. Hilo halina ubishi, ni timu nambari 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini wanakwenda kukutana na timu ambayo bado haina uzoefu mkubwa sana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni msimu wake wa kwanza kufika hatua ya pili kuelekea hatua ya makundi. Tunafahamu Simba Sport Club wametoka kucheza mchezo wa fainali katika michuano iliyomalizika msimu ulioisha wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane ya pale Morocco. Lakini Simba huyu huyu amecheza hatua ya robo fainali mara 6 ya michuano tofauti ya Afrika, akiwa amecheza ligi ya mabingwa robo fainali, lakini amecheza robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiutazama tu tayari kwenye ukubwa, maanake Simba tayari ni kubwa.
Ndio.
Sasa tukienda kutazama katika swali ambalo umeniuliza, ukitazama safu ya ushambuliaji ya Nsingizini Hotspurs dhidi ya Wanarunya Simba Sport Club, unaona kabisa Nsingizini msimu uliomalizika katika ligi kuu ya Eswatini, wenyewe wanaita Swazi MTN Premier League, wamemaliza wakiwa ni mabingwa wa ligi yao wakiwa wamefunga magoli 44, lakini wamemaliza wakiwa wamefungwa magoli 10 14.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wastani wa magoli 30 utofauti wake.
Mm. Ndio.
Ukitoa magoli ya kufungwa na magoli ya kushinda unabaki kwamba walikuwa na faida ya magoli 30. Lakini wamecheza michezo 26.
Mm.
Ligi kuu ya Eswatini, Swazi MTN Premier League, inajumuisha timu 14.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo katika timu 14 maanake unapata michezo 26. Lakini ukirejea kwa majiant Simba Sport Club, wao wanashiriki katika ligi kuu ya NBC Premier League, ligi ya Tanzania, wakiwa msimu uliomalizika wamemaliza nafasi ya pili wakiwa wameshinda magoli 69 lakini wameruhusu magoli 13.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wastani wake ukitoa ni takriban magoli 56. Kwa unaona tayari kuna utofauti mkubwa, magoli 30 kwa magoli 56.
Mm.
Ni umbali mrefu ambao Simba wamewaacha Nsingizini Hotspurs katika kiwango hicho.
Ndio.
Lakini tukiutazama current performance, yani performance yao katika msimu huu uliokuwepo katika ligi kuu ya Eswatini, mpaka sasa wamecheza mchezo mmoja wakiwa wameshinda mchezo wao wa kwanza wameshinda tayari katika ligi kuu wakiwa na pointi zao 3.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini Simba Sport Club wamecheza michezo miwili katika ligi kuu ya Tanzania bara na michezo yote tayari wamefunga, na katika michezo yote wamefunga jumla ya magoli 6.
Ndio. Mm.
Unaona ukubwa kwamba ni wastani kila mchezo kufunga magoli 3.
Ndio.
Lakini Nsingizini Hotspurs wanakwenda katika mchezo huu, safu yao ya ulinzi ikiwa golikipa anacheza Shabalala, nambari 2 kwa upande wao akiwa anacheza Wenzile Lushaba, fullback nambari 2.
Ndio. Mm. Mm. Wenzile Lushaba. Mm.
Lakini nambari 3 akiwa anacheza mchezaji ambaye anaimbwa zaidi katika kikosi chao cha Nsingizini, Shongwe Nkosingiphile Shongwe, mchezaji ambaye anaimbwa sana na mchezaji pekee ambaye ameshinda goli katika mchezo uliomalizika wa ligi ya mabingwa katika hatua ya awali.
Ndio. Mm. Shongwe. Ndio.
Lakini katika eneo lao la katikati, mchezaji ambaye anacheza katika eneo la katikati ni Kingsley Kwakwi, mchezaji ambaye amemsajili msimu huu, amekuja kwa Kingsley Kwakwi akiwa anaongezeka katika eneo hilo.
Mm. Kingsley Kwakwe. Mm.
Lakini si hivyo tu, wana wachezaji wengi ambao wakina Sizule Malo yupo katika kikosi hicho, lakini Thando Langa naye ameongezwa katika kikosi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kabisa ukuta wao, mwalimu wao anapenda kucheza na mfumo wa 4-4-2.
Mm.
Maanake nyuma anacheza na mabeki wanne, katikati anacheza na viungo wanne, lakini katika eneo la ushambuliaji anacheza na washambuliaji wawili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunawatazama hawa mabeki wanne wa nyuma ambao wanakwenda kumlinda mlinzi Shabalala, na kwa uzuri wao wanaitwa katika timu ya taifa ya Eswatini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wana wachezaji ambao hata kwenye michuano ya kimataifa kwa ngazi za timu ya taifa wanapata nafasi.
Ndio.
Lakini ukimtazama mtu kama Shongwe naye vile vile anaitwa katika timu ya taifa ya Eswatini. Mtu kama Kingsley Kwakwi naye anajumuishwa mara kwa mara, huwa anajumuishwa katika kikosi hicho.
Mm. Ndio.
Lakini wakina Thando Langa vile vile huwa anapata nafasi katika vikosi vyao vya timu ya taifa.
Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji ambao walikuwepo nao si wachezaji tu ambao hawana uzoefu kabisa.
Ndio.
Hapana, kupata nafasi kucheza katika timu ya taifa tayari unapata uzoefu.
Mm. Ndio.
Lakini ukikitazama kikosi chao kwa ujumla, wachezaji ambao waliokuwepo katika timu yao, wastani wao wa umri ni miaka 26.
Ndio. Mm.
Kikosi manake unaona kinaundwa na vijana wengi ambao wengine tayari wana uzoefu, lakini wengine wanaendelea kupata uzoefu kulingana na umri wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tukitazama safu ya ulinzi, msimu uliomalizika wameruhusu magoli 14 katika michezo 26.
Ndio. Ndio.
Umeona ni timu ambayo inafungika, sio kwamba imekuwa solid sana.
Mm.
Hapana.
Ndio. Ndio.
Katika michezo 26 kuruhusu magoli 14 katika mchezo wa soka si jambo zuri katika safu ya ulinzi, kwa sababu ukikutana na kikosi ambacho kina washambuliaji hatari unaweza ukaruhusu idadi kubwa kuliko ambayo umeruhusu.
Ndio. Mm. Mm.
Japokuwa katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hawakuweza kuruhusu magoli mengi katika mchezo huo, lakini sasa wanakwenda kuumana na timu bora barani Afrika kwa sasa, timu nambari 6, timu ya Simba Sport Club.
Ndio. Mm.
Tunafahamu mchezo wao wa hatua ya kwanza dhidi ya Gaborone United, katika michezo yao miwili walifanikiwa kupata magoli katika michezo yao yote miwili. Mchezo wa kwanza walishinda kwa goli 1-0 pale nchini Botswana, lakini mchezo wa pili ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa walipata sare ya goli 1-1, wakasonga mbele kwa aggregate ya magoli 2-1.
Mm. Ndio. Mm.
Unaona kabisa wastani wa Simba kila mechi wana asilimia kubwa Ya kupata goli. Sasa wanakwenda kuumana na timu ambayo katika safu yake ya ulinzi kama utawapresi kwa nguvu na ukajaribu kupita katika maeneo yote, katika eneo la katikati, katika eneo la pembeni, ni timu ambayo ina asilimia kubwa sana ya kufungika kutokana na takwimu zao ambazo zilizokuwepo. Lakini ukirejea kwa washambuliaji wa kikosi cha Simba, Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua, katika ukimtazama mtu kama Suleiman Mwalimu ambaye ameingia katika dirisha hili kubwa msimu huu, Jonathan Sowah mchezaji ambaye ana uzoefu, msimu uliomalizika mechi 15 goli 13, ni kitu kizuri kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anakwenda kuumana na timu ambayo kama utaifungua katika maeneo yote ya pembeni na eneo la katikati, lazima utapata magoli kulingana na takwimu zake za msimu uliomalizika.
Ndio. Ndio.
Unaona kwamba pressure inazidi kuwa kubwa kwa upande wa Nsingizini Hotspurs kutokana na ubora waliokuwa nao wachezaji ama safu ya ushambuliaji wa kikosi cha Simba kwa msimu huu. Na si tu safu ya ushambuliaji, Simba msimu huu ambao tayari wameshacheza mechi 5 za kimashindano, unaona zaidi kwamba wanafunga katika wachezaji kwenye maeneo yoyote, katika maeneo yoyote ambayo wachezaji wanacheza wana uwezo wa kukuadhibu.
Ndio. Ndio.
Tumeona msimu huu katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC, Rushine Deloka na magoli mawili na goli moja akiwa amefunga kwa kichwa, lakini goli lingine amefunga kwa mguu.
Ndio. Mm.
Maanake mchezaji ambaye ukimpa nafasi ya kusogea juu anaweza akakudhuru.
Ndio.
Lakini si hivyo tu, Chamou Karaboue ana goli moja katika ligi kuu, lakini striker zao mbili Jonathan Sowah pamoja na Suleiman Mwalimu tayari kila mmoja ana goli moja, lakini mawinga wao akina Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua tayari na wao wameshafunga katika michuano ambayo ya msimu huu.
Ndio.
Kwa unaona uhatari wa Simba Sport Club, kila eneo wana hatari yake, kwamba wanaweza kukufunga wachezaji wa pembeni, wanaweza kukufunga masenta back, wanaweza kukufunga viungo.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inaenda kutoa hatari zaidi kwa timu ya Nsingizini Hotspurs dhidi ya Simba Sport.
Umefafanua vizuri hapo kuhusu namna gani safu ya ulinzi ya Nsingizini Hotspurs ilivyoruhusu magoli, lakini pia ukagusia kuhusu Simba na wachezaji wao walikuwa hatari kweli kweli. Mimi kutokea hapa bwana SHISCO JR sina la ziada. Kwa kweli mtazamaji wa JM News TV amesikia madini mengi kutoka kwako. Naomba sasa leo uwaage wewe watazamaji wangu kwa ufupi sana.
Kwanza waendelee kuisupport channel ya JM News TV, lakini wasisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa sababu ni channel ambayo inatoa madini. Watu kama ulivyoanza, watu wakiwa wana ndoto za kumiliki sapampa, lakini JM News TV ina ndoto ya kumiliki ama kutoa madini kwa watazamaji wa vipindi vya michezo.
Mm, mm,
Kwa hiyo wasisahau kufanya hayo.
mm,
Lakini kitu kingine ambacho nawaachia katika siku ya leo, leo mimi nawaachia mchezaji ambaye kocha Vicente Bosque wa Hispania aliwahi kusema kama angekuwa mchezaji basi angetamani kucheza kama yeye.
mm, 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 mm. Ndio, ndio. Mm, mm,
Sergio Busquets, mchezaji ambaye ana historia kubwa sana. Lakini kitu cha pekee ambacho nawaachia watazamaji wa JM News TV kwa siku ya leo, miongoni mwa wachezaji ambao yeye na baba yake wamewahi kushinda mataji makubwa wakiwa na FC Barcelona ni Sergio Busquets.
mm. Ndio.
Mzee wake akiwa anaitwa Carlos Busquets, alikuwa goalkeeper kipindi hiko akicheza na kina Pep Joseph Guardiola, Luis Enrique, lakini akatoa ubingwa tofauti tofauti na kikosi cha FC Barcelona.
Mm. Ndio, ndio.
Na mwanae Sergio Busquets akiwa ndani ya kikosi cha Barcelona ametoa vile vile mataji, na si kutoa tu mataji, aliwahi kuwa nahodha ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo Sergio Busquets na baba yake wote walipita katika kikosi cha Barcelona na wote walifanikiwa kutoa mataji makubwa akiwa na kikosi hicho cha Catalunya.
Tumeondoka vizuri bwana Shosmi. Naomba nikutakie siku njema.
Shukrani sana Tunta.